Karibu tena katika Siasa za Kanda. Tunajadili swala zima la diplomasia na namna nchi zinavyowajibika kuwalinda raia wake katika mataifa mengine. Katika studio za Nairobi tunaye Ababu Namwamba, huyu ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Mambo ya Nje. Tunaye Bwana George Morara, huyu ni naibu mkuu wa tume ya kupambana na ama kutetea haki za binadamu nchini. Na kule Uchina ambako naambiwa ni kwamba saa 4 usiku hivi tunaye mwanahabari Fadhili na tuzungumza naye, nasikia mvua karibu inaleta shida kabla apotee. Bwana Fadhili, nilitaka kujua hili swali, mnapokuwa huko, yani watu wanapokamatwa kwa mfano kuhusiana na masuala mbalimbali, kwa mfano kumekuwa na hili swala la mihadarati na mambo kama hayo. Je, serikali ya Tanzania inaingilia kati kuwasaidia ama inasema waonane na sheria za Uchina?
Unajua mara nyingi kwenye nchi mbalimbali kunakuwa na sheria ambazo zinahusiana na masuala kama hayo. Kwa hiyo kama ni mtu amekamatwa kutokana na makosa ambayo ubalozi hauna mamlaka ya kuyaingilia, hawawezi kufanya lolote zaidi tu ya kupokea taarifa kwamba Mtanzania au ni Mkenya au ni Mganda amekamatwa ama amefikishwa mahakamani, basi balozi itatuma mtu kwenda kufuatilia tu kama haki kwa huyo mtu inatendeka.
Naam.
Lakini hakuna kile kitu ambacho kinasema kwamba eti ubalozi utamsaidia, utamuokoa. Hilo kidogo haliwezekani. Labda nikirudi nyuma kidogo, Mheshimiwa Ababu Namwamba amesema kwamba kuna watu wanaondoka kwa njia za panya.
Naam.
Mtu anaaga kwamba nakwenda kusoma au nakwenda kufanya biashara, lakini anaingia kwenye mambo ya ajabu. Sasa akiingia kwenye mambo ya ajabu, serikali itamsaidia vipi? Serikali kwa kweli inakuwa ni vigumu kuwasaidia watu kama hao. Na ukiangalia balozi zetu, iwe ni balozi wa Kenya, wa Uganda au ni wa Tanzania, wana maofisa wachache ambao wanatakiwa kushughulikia mambo ya uchumi. Nchi zetu sasa hivi zinaendesha diplomasia ya uchumi. Sasa ukianza kuchukua hao maofisa wachache ambao wanashughulikia diplomasia ya uchumi kwenda kuanza kuwasaidia wahalifu, ni kwamba unawachukua maofisa waende kufanya kazi ambazo hazina tija kwa nchi zao.
Naam.
Kwa kweli ni jambo ambalo ni gumu sana kwa balozi kusaidia.
Naam, asante sana Bwana Ababu, kabla uchangie hilo na hilo lisipotee. Juzi wa maafisa wetu walipatikana Uganda kwa mazingira yasiyoeleweka kwamba walikamatwa alafu wakarejeshwa. Mliingilia kati?
Ifahamike kwamba kila mara Mkenya anapopata tatizo pembe yeyote ya ulimwengu, bila shaka ni jukumu la serikali kupitia kwa Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni kujaribu kuchanganua ni lipi mbichi na mbivu na ni nini kilichotokea na kuona ni jinsi gani anaweza kupata usaidizi. Na bila shaka serikali ilihusika kuhakikisha kwamba Wakenya hao wanarejea nyumbani, na si hao tu ambao walikuwa Uganda. Vile vile kuna Wakenya watatu ambao walikuwa korokoroni kule Ethiopia ambao vile vile wamerejea nyumbani, wameachiliwa. Na hili ni jitihada za serikali kuweza kuwashughulikia Wakenya mahali popote walipo. Lakini hili swala ambalo Fadhila amegusia ni swala muhimu ambalo linastahili kutiwa maanani, ya kwamba ni muhimu Mkenya yote anaposafiri mahali popote awe mwangalifu kuhakikisha kwamba kwanza atufahamishe, na anaweza kutufahamisha kupitia hapa nyumbani anapojitayarisha kuondoka. Kuna idara inayoshughulikia masuala ya Wakenya wanaoishi kule nje, tunaita hapa Diaspora and Consular Services.
Ndio. Ndio.
Unaweza fikisha habari yako pale, na ikiwa utasafiri kabla hujafanya hivyo, basi unaweza wasilisha habari hiyo kwenye ubalozi. Na unapofika katika taifa ambako umesafiri, ni vizuri utii sheria ya pale.
Na uishi kwa njia inayoambatana na sheria za pale. Ukweli ni kwamba jukumu kuu la ubalozi wowote ni kujenga uhusiano bora kati ya mataifa, kuhakikisha kwamba Kenya ina sura bora pale, na ni ukweli ya kwamba diplomasia ya uchumi, kutafuta biashara, kutafuta njia za kupanua biashara kati ya mataifa ni jukumu kuu kwa ubalozi. Kwa hivyo kuanza kushughulika na masuala ya uhalifu kidogo huleta utatanishi. Lakini hata hivyo, Mkenya yote anapokumbana na tatizo lolote mahali popote ulimwenguni, basi ni lazima serikali ya Kenya ichukue jukumu kushughulikia swala hilo.
Naam. Bwana Morara, huoni kama maafisa wetu wakikamatwa inaleta picha tofauti sana? Haki zao zimekandamizwa, sio?
Na sio mara ya kwanza jambo hili kutukia katika haswa mzozo baina ya Kenya na Uganda. Nafikiri hata alipokuwa rais mstaafu Mheshimiwa Kibaki walijaribu kutatua swala hili. Kwa hivyo natumai kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru, Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni, kwa pamoja swala hili litatatuliwa ili isiwe kwamba kidogo ni kama Uganda wanachukulia Kenya kama ni nchi ya kuifanyia mzaha, nchi ambayo haijamiliki mipaka yake kikamilifu. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo ni lazima tuliangalie, lakini kidogo tu kuguzia swala alivyotaja Bwana Fadhili na Mheshimiwa pia ameguzia kwamba kuna wale ambao wanafika katika hizi nchi za kigeni na kwa njia moja au nyingine hawatii sheria za pale. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu labda kuwatetea, lakini sisi kama tume tunaangazia haswa wale ambao wanafika pale ambao wanaingizwa, hawajiingizi, wanaingizwa katika mambo ya ajabu, wanaingizwa katika mambo ya utumwa mamboleo, wanaingizwa katika mambo ya dhuluma za kimapenzi. Na hawa wale ambao tunaita vulnerable haswa nchi za ugaibuni ni wale ambao hawajajiingiza katika haya mambo ya ajabu, ni wale ambao wamejipata katika mambo ya ajabu.
Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Babu na Fadhili, ikiwa sikukosea, anasema kuna wale wanakwenda huko kwa njia zao tu ambazo hazieleweki.
Naam,
Sasa akijipata katika hiyo hali ambayo unasema hajajiingiza, inakuwaje? Anasaidika bado ama lazima mtamuuliza ulitokaje Kenya kwanza?
wale ambao
Unajua Paul, shida kama hii inapotokea, na nimetoa mfano hapa mbeleni kuhusu hawa wa Kenya, wasichana wachanga sana niliowapata kule New Delhi. Shida kama hiyo inapotokea, la dharura kwanza ni kuwaokoa. La dharura, la muhimu mno ni kwamba tuwaokoe, tuwarejeshe nyumbani. Baada ya kuwarejesha nyumbani, basi ndio sasa tunaweza kuanza kushughulikia uchunguzi, kujua ni nini lililofanyika. Swala la hawa mawakala ambalo Bwana Morara alitaja hapo mbeleni ni swala muhimu sana, kwa sababu kuna mawakala ambao wamekuwa wanajihusisha katika wanatembea njia ambazo ni kinyume cha sheria.
Morara amesema naam.
Ni matapeli actually, naweza kuwaita matapeli.
ni matapeli, sio mawakala wa kawaida, ni matapeli.
Yes, ni matapeli, ni matapeli.
Na alivyosema
Na wanahadaa hawa wasichana, wanahadaa hawa vijana, wanawaweka katika hali ya kuhuzunisha sana, ya kufedhehesha zaidi.
Naam. Endelea.
no, naam, nikusema kwamba nilivyokuwa nikisema ni vizuri Wakenya wanapotoka nchini Kenya wakielekea nchi za kigeni wajisajili na ubalozi ama balozi za nchi zile alivyosema mheshimiwa. Na haswa katika taifa letu la Kenya tumeona kwamba kuna hatua kadha wa kadha ambazo zimepigwa ambazo ni za muhimu. Ukiangalia nchi kama vile Saudia, Qatar na hata Doha, kulikuwa kwamba mbeleni kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilitokea pale, na serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Labor kwa sasa hivi katika ubalozi wa Qatar, Riyadh na Doha pia kuna wale ambao sasa tunaita labor attaches ambao wamewekwa pale hivi.
Naam, naam.
Nafikiria ni hatua muhimu kuwa na wale labor attaches, lakini changamoto kubwa ni kwamba nilivyosema mbeleni, hawa labor attaches hawajulikani waliko. So nafikiri ni vizuri hizi habari za kuwafikia ziwekwe katika tovuti mbalimbali ili Wakenya wakifika pale wanapokumbwa na matatizo wanajua kwamba watapata usaidizi kutoka katika afisi ipi. Naam.
Sasa bado tukuwa katika hilo, nyinyi mna malalamishi yanapokuja kwenyu kwamba Kitu kimetokea na baada ya yule mtu kurejea Kenya kwa mfano, ambaye alikuwa anateswa, kuna hatua ambazo mnafuata kuhakikisha kwamba huyu mtoto kama ni mtoto wa kike kisaikolojia ameshughulikiwa, kuna washauri na sawa wamekuja na kuhusishwa. Unafikiria hiyo hatua inafuatwa na hilo mtachangia wote?
Kwa sasa hivi haifuatiliwi kikamilifu kwa sababu kuna ile ambayo tunaita Victims Assistance Program ambayo ni program iko chini ya Wizara ya Labor. Hiyo program kidogo, kwa sababu hatuna wale ambao tunaita Advisory Council members, Advisory Committee members wa countering trafficking. Kwa sasa hivi nafikiria huo mpango, ingawaje ni mpango ambao ni mpango maalum, mpango bora wa kuwasaidia wale ambao wameathirika, mpango ule haujapata kutiliwa mkazo kwa sababu hauna kanuni za kutekeleza. Kwa hivyo kwa sasa hivi imesalia tu tupate zile habari na kushirikiana na washikadau wengine, haswa sehemu ya Mombasa Pwani, ambapo suala hili limekithiri zaidi. Tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu kabisa na mashirika kama vile Trace Kenya ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wale ambao wanarejea returnees wanapewa counseling, na wanaelekezwa ni vipi watafanya kupata usaidizi. Kwa sasa hivi wamebuni hata network, wale ile wanaoita Survivors Network, lakini isiwe ni kwamba ni jambo wao wenyewe ambao walipata madhara hayo wanaporejea, iwe ni kwamba wao sasa watafute namna ya kushughulikia yale ambao walipitia. Na ndio nasema kwamba ni vizuri hizi sera ama mikakati ambayo imewekwa na Labor, Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni, kuhakikisha kwamba isiwe tu ni mikakati ama sera ambazo ziko tu katika vitabu vyetu, lakini ni sera na mikakati ambayo inatumika kikamilifu kuhakikisha kwamba suala hili la kuwauza Wakenya ama Wakenya wakifika pale wanapata kwamba wameuzwa kwa njia ambazo zilikuwa ni za kutatanisha, tumelipiga vita kikamilifu.
Naam, Bwana Babu, kuna hilo swala inaonekana kuna mapengo kidogo kati ya Wizara ya Leba na Wizara ya Mambo ya Nje.
Mambo ya nchi za kigeni,
Unafikiria hili tatizo tunaweza kulifanyaje ili kuokoa watu wengine ikiwa wataondoka hivyo hivyo bila kufuata sheria alafu waumie kule nje?
Ikumbukwe ya kwamba swala hili la Wakenya wengi kutafuta kazi, kutafuta nafasi za kazi katika mataifa ya kigeni ni swala geni kiasi, si swala ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini vile vile ni swala muhimu kwa sababu nafasi za kazi hapa nyumbani ni nadra na inabidi in fact lazima tupanue mbinu ama tupanue nafasi za kazi kwa Wakenya mahali popote ambapo nafasi zinapatikana.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa muhimu ya kwamba tunapoendelea kupanua hizi nafasi na jinsi ambavyo idadi ya Wakenya wanaotafuta nafasi hizi inaongezeka, lazima itabidi tutafute mbinu za kuhakikisha kwamba tunawalinda ilivyo. Kuna mipango ya kuwa na kamati ya kuleta washikadau multisectoral kutoka sekta mbalimbali ili tuwe na njia mahususi za kuhakikisha kwamba tunashughulikia masuala yanapoibuka.
Naam. Naam.
Kamati hiyo inaweza kuhusisha Wizara ya Leba ambayo ndiyo wizara husika pakubwa.
Yani kubwa kabisa kuhusiana na hilo.
Yes, ndiyo frontline ni kuhusika na hili swala. Kenya National Commission on Human Rights, shirika ambalo Bwana Morara anawakilisha hapa ni muhimu pale, na mashirika mengine, ili tuweze kuwa na njia za kushughulikia masuala yoyote, likiwemo hata hili swala la kuwasaidia hawa vijana kisaikolojia. Kwa mfano hawa wasichana watatu ambao tulisaidia kuokoa na kuwarejesha hapa Kenya, wamekuwa katika hali ya kutatanisha na wangenufaika zaidi ikiwa wangepitia kwa mpango wa kuwashughulikia kisaikolojia na kuweza kuwasaidia kuanza maisha yao upya hapa nyumbani. Kwa hivyo ni swala ambalo ni lazima tulishughulikie. Vile vile ni bora nitoe habari ya kwamba kuna mipango ambayo inaendelea ya kuwa na mikataba Kati ya Kenya na mataifa ambayo tayari yameonyesha kwamba yanatoa nafasi za kazi kwa Wakenya. Mataifa kama vile Qatar,
Saudia.
Saudia, Kuwait, India. Kuna mazungumzo ya hali ya juu, kuna yale ambayo tayari tumeweka sahihi mikataba, kuna yale ambayo tunaendelea kuzungumzia, na tunapojadili mikataba hii vile vile tunazungumzia masuala ambayo yameibuka. Kwa mfano, Wakenya ambao wanaenda kwenye mataifa haya na wanakuwa na changamoto, umeenda ukiambiwa utaenda kufanya kazi fulani, ukifika kule unapata hali ni tofauti, ama unapata kazi alafu unaanza ile hali ya kazi ni kama utumwa.
Ukifika huko wanabadilisha. Naam. Naam.
Masuala kama hayo yote tunayazungumzia tunapojadili mikataba hii na mataifa haya.
Naam. Naam, kule Afrika Kusini tunaye Bwana Isaac Homu ambaye ni mwanahabari vile vile wa siku nyingi na raia wa nchi hiyo. Bwana Homu, nilitaka kujua ikiwa raia wa kigeni anapata matatizo kule katika nchi ya Afrika Kusini. Je, ana uwezo wa kuenda kwa maafisa wa polisi akiwa raia wa kigeni na kuwasilisha malalamishi yake kwa polisi?
Afrika Kusini kusema kweli ni nchi huru ambapo na serikali yake inaendesha vitu kidemokrasia.
Naam.
Huyo mtu ana haki moja kwa moja kwenda polisi afikishe mahakama mashtaka yake, na ikiwa kwamba polisi hamtumikii mema, ana haki ya kwenda katika vyombo vya, si vyombo vya habari, lakini katika vyombo vya haki za binadamu. Kuna maofisi mengi sana ya ofisi za kutetea haki za binadamu, na hawa
Naam, naona mawimbi kidogo yanaleta balaa, lakini ndio hivyo basi tuende Beijing kule Uchina. Bwana Fadhili, kuna hili swala, nyinyi mkiwa kule Uchina, Watanzania wako kwa wengi. Je, mmechukua data ama mnawasiliana nyote kwa namna fulani, hata kama si nyote, kwamba mtu anajua mtu anafanya wapi kazi na ni Mtanzania, ili kwa kuwa na tatizo pengine maafa, mtu amefariki na mambo kama hayo, anaweza kuwasiliana na wenzake ambao wako nyumbani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Uzuri ni kwamba ubalozi wa Tanzania hapa China umejitahidi sana kuwaunganisha Watanzania pamoja na ubalozi. Kwanza kuna database ambayo imeanzishwa ina majina ya Watanzania walioko hapa, wanafanya kazi wapi, na wanafunzi, hata watu wanaokuja mara kwa mara. Kwa hiyo ubalozi una taarifa, na labda ni miezi michache tumepita, kuna Mtanzania mwenzetu mmoja alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anasumbuliwa na saratani, na Watanzania walijitokeza kwa wingi sana kumchangia, kumpatia matibabu mpaka alipofariki na kujitoa vile vile kusindikiza mwili wake kwenda nyumbani. Lakini jambo moja ambalo wamezungumza watangulizi, amezungumza vizuri Bwana Namwamba kwamba mtu unapokuwa ugenini utoe taarifa, utoe taarifa. Kwanza ukitoa taarifa wizarani nyumbani, Wizara ya Mambo ya Nje au idara inayohusika, na ukifika kwenye nchi unayokwenda kutoa taarifa ubalozi kwamba wewe uko mahali fulani unafanya jambo fulani, hiyo inakuwa ni njia rahisi sana pale mtu anapokumbwa na matatizo kuweza kumfikia haraka. Na kuna moja limetajwa ambalo ni vizuri labda tulisisitize, nadhani amelitaja ni Namwamba kwamba mtu anaondoka kule nyumbani anasema kwamba anakwenda kufanya kazi ughaibuni, kazi yenyewe ni 1, 2, 3, lakini akifika anawekwa utumwani.
Naam.
Sasa unajua watu kama hawa kama hawatoi taarifa wako wapi, inakuwa ni vigumu kabisa kuweza kumtafuta na kumsaidia. Kwa hiyo kwanza ni kutoa taarifa kwenye ubalozi, na vile vile kama kuna mitandao ya watu wa nchi fulani, kama hapa kuna mitandao ya Watanzania, kuna mitandao ya Wakenya, ni kutaarifiana kwamba mimi niko katika mji huu, nafanya kazi hii katika mazingira haya. Sasa kama tunaweza kufanya haya mambo, tunaweza tukawa tumezipunguzia serikali zetu mzigo mkubwa au tabu ya kutusaidia pale tunapokumbwa na tabu.
Naam. Bwana Morara, kuna hili swala na Bwana Babu amesema ni kama inatakuwa mshirikiana nyinyi vyombo vya serikali, lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu Mara nyingi watu wanaangalia kama wakati mwingine ni wapinzani wa serikali na hili ni jambo ambalo inatakiwa mlishughulikie kwa pamoja. Je, hii dhana kwamba haya mashirika ya wanaharakati ni kama yanapigana na serikali, je, unafikiria pia yanachangia katika kushindwa kumaliza swala hili kabisa, ikiwa nyinyi mna taarifa, mnapatia serikali taarifa zote ama inakuwaje?
Naam, unavyosema Paul ni kwamba kuna hiyo dhana na ni dhana ambayo kwa njia moja au nyingine sio
Sio kweli sana, lakini na chembe chembe za ukweli.
sahihi. Kwa sababu sifikiri kwamba kuna chembe chembe za ukweli hapa na pale, ni mwelekeo tofauti, kwa sababu ukiangalia kama tume yetu ni tume ya kikatiba ambayo iko katika ibara ya 59 ya katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo utendakazi wetu ni utendakazi ambao unaambatana na malengo ya kikatiba, na ikiwa kutakuwa na mkwaruzano wa hapa na pale, basi ni hali ya utendakazi, lakini sio ni jambo la kuchukuliwa ni kama kwamba sisi tunawakosoa serikali kwa misingi ambayo tunataka kuwa ni wale ambao ni wa kuwapinga.
Naam. Ukosoaji tu. Naam.
Ikiwa tutafikisha mbele ya idara husika ukiukaji wa haki za kibinadamu haswa kwa wale ambao wamesafiri kutoka nchi yetu na kufika nchi za kigeni, tunafanya vile kwa sababu jukumu letu, mandate yetu inatuhitaji sisi kufanya hivyo. Kwa hivyo ikiwa litachukuliwa kwamba sisi kama Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, pale ambapo tunapotoa ushauri, tunatoa ushauri huu kulingana na kanuni za katiba, kulingana na sheria ambazo zimetutambua. Nafikiri tutapiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba suala hili kwa pamoja tunashirikiana kulikamilisha. Na alivyosema Bwana Ababu kwamba mwaka 2003 nafikiri kulikuwa na utafiti ambao ulifanywa na ulifadhiliwa na nchi za Afrika, Caribbean na Pacific na pia European Union, ambao ulionyesha kwamba kulikuwa na mianya haswa katika suala la upokezanaji habari baina ya taasisi mbalimbali za serikali. Na nafurahi kwamba mheshimiwa amesema kwa sasa hivi kuna hayo mazungumzo tayari, kuna hiyo National Referral Mechanism. Mheshimiwa, ningeliomba zaidi hiyo referral mechanism ipewe uzito, na njia ambayo itapewa uzito ni kuhakikisha kwamba National Advisory Committee ambayo ilikuwa ikishughulikia suala hili kwa sasa hivi, kwa sababu muda wake nilivyosema uliyoyoma mwaka uliopita June, ikiwa kutakuwa na gazettement kushirikiana na Wizara ya Labor na Wizara ya Mambo ya Nchi za Kigeni kuhakikisha kwamba tuko na mikakati na kanuni na washikadau ambao wanamiliki ofisi hizi kuhakikisha kwamba suala hili tunalipiga vita. Kwa hivyo nafikiri kuna mwanya pale, ikiwa kwamba tuna advisory committee ambayo kwa sasa hivi haina maafisa pale, kuna action plan ambayo pia ni lazima ipigwe msasa kwa sababu kipindi chake kilikamilika mwaka uliopita Disemba mwaka 2017. Kuna hiyo National Referral Mechanism ambayo hawezi ikatekeleza wajibu wake kwa sababu maafisa hawako katika afisi. Nafikiri ni swala ambalo kwa pamoja tutaliangalia.
Na waziri Bwana Ababu, kuna kama alivyogusia Bwana Morara kwamba kulikuwa na utafiti ulifanywa mwaka 2003, na utafiti mara nyingi unatakiwa kufanywa baada ya muda mfupi, ikiwezekana baada ya miaka 5.
13.
Nafikiria kuna haja ya kufanya utafiti mwingine kuhusiana na hilo swala, kwa sababu bado kuna mambo yanaibuka na kuna mapengo ambayo yanajitokeza, ili mjue kama mmepiga hatua, pengine hivi visa vimepungua na vimekabiliwaje, ikiwa vimekabiliwa kwa namna fulani.
Changamoto ni swala la kila siku, na bila shaka hali ya swala hili tunalolizungumzia inabadilika kwa haraka sana.
Naam. Okay, naam, naam.
Kila kukicha kuna mabadiliko ambayo yanaibua changamoto za kila aina.
Ndio.
Kwa hivyo bila shaka ni muhimu tuwe na udadisi wa mara kwa mara. Hiyo itasaidia zile taasisi zinazoshughulikia kuwa na habari za kisasa, zile habari za kuwezesha kufanya uamuzi kwa njia inayostahili. Na
Natumai utaiweka hiyo, utapendekeza iwekwe kwa bajeti ya mwaka huu.
bila
Huyu bwana amekuulizia, au sio?
shaka hilo ni swala muhimu ambalo nimekubaliana na ndugu yangu Morara. Lakini vile vile ifahamike kwamba kuhusu swala hili la kulinda haki za wenzetu wanaoishi kule nje ni swala ambalo hakuna utatanishi.
Ni swala ambalo halistahili kuwe na utatanishi wowote.
Naam.
Serikali ina jukumu ya kulinda katiba.
Ndio.
Rais na sisi sote kama maafisa wa serikali tumekula kiapo cha kulinda katiba ya taifa, na hakuna muhimu katika kulinda katiba kuliko kulinda haki za mwananchi.
Ndio.
Kwa hivyo hili ni swala ambalo bila shaka lazima tusaidiane sisi sote.
Ndio. Naam. Na kuhusiana na hilo swala, kwa maanake haya matatizo bado ya kujirejelea kila wakati. Tufanyaje kwamba kuna njia ya kutoa hamasa zaidi kwa maana ya civic education, na kama mlikuwa mnatoa awali, unafikiria kuna njia nyingine mbadala ili itafanya ibadilishe dhana za watu?
Bila shaka kutoa hamasa ni muhimu. Civic education ni muhimu. Kuna vijana wengi ambao wanatoka kwenye shule zetu, wanatoka kwenye colleges ambao hawana habari hata kidogo.
Naam.
Wakisikia kuna wakala fulani ama taasisi fulani ambayo ina nafasi ya kupatia nafasi ya kupata kazi kule Qatar, bila shaka, na kwa sababu wanajua nafasi za kazi hapa nyumbani ni nadra, hawaulizi swali lolote.
Katari. Naam.
Bora amepata nafasi, na hata akikufikia hata kuuliza nipe mawaidha, je, niende ni atakufikia akitaka usaidizi wa dharura aweze kufika kule,
Naam.
Apate passport,
apate pasipoti, apate visa, apate nauli ya kufika kule.
nauli.
Ana haraka sana ya kuchukua nafasi ile.
Naam.
Kwa hivyo kuhamasishwa zaidi bila shaka itasaidia.
Naam. Naam. Naam.
Itasaidia pakubwa.
Naam. George, unasemaje kuhusiana na hilo la kuhamasisha? Manake tuanzie kwa viwango gani? Katika shule za upili ama katika hizi taasisi za elimu, kwa maana taasisi za elimu ya juu? Kwa sababu watoto wanapomaliza kidato cha nne mara nyingi kila mtu anataka kazi, wakati mwingine hatataka kwenda katika hizi taasisi za kusoma. Je, unafikiria tuanzie wapi katika kutoa hamasa?
Katika suala la kutoa hamasa, tuanzie na taasisi maalum ile tunayoita the Kenya Institute for Curriculum Development.
Naam.
Pale inapotoa silabasi yake ihakikishe kwamba imetoa mpangilio wa kuwahamasisha wananchi wa Kenya kuhusu mambo kadha wa kadha.
Mitaala yani. Naam, naam.
Pili, serikali gatuzi, county governments, zina jukumu haswa katika mambo ya haki za kibinadamu. Mwaka wa 2016 tulizindua sera ambayo tulikuwa tunaita sera ya kitaifa ya mambo ya haki za kibinadamu, na serikali za kaunti zinatakana ziwe mstari wa mbele kuhamasisha Wakenya katika suala hili la haki za kibinadamu. Kwa hivyo nafikiri taasisi husika kama vile Kenya Institute for Curriculum Development, the Council of Governors ambao sisi kama tume tuko na mkataba nao, Kenya School of Government, maafisa mbalimbali wa serikali, lakini muhimu pia ni wale ambao wako mstari wa mbele katika kutekeleza mambo haya, mawakala.
Naam.
Na nilivyosema kwamba kwa sasa hivi tumeona kuna taswira imebadilika kidogo, kwa sababu hawa mawakala 45 ambao walisajiliwa, hatujapata visa vingi ambavyo vinaripotiwa kwa wale ambao walipitia mawakala hawa, ikimaanisha kwamba ikiwa tuko na mikakati na systems in place, mawakala ambao wanatambulika, ambao wamepigwa msasa na serikali, utendakazi wao utakuwa ni katika kanuni za sheria, kwa sababu wale ambao kwa sasa wako wale 45, ingawaja kidogo wanahitaji kupewa ile tunaita capacity building, kwa mapana na marefu wamepiga hatua kuhakikisha kwamba wale ambao wanasafiri kupitia hawa mawakala, hatujapata habari nyingi ambazo ni za kuashiria kwamba ukiukaji wa haki za kibinadamu umetendeka kwa viwango ambavyo tunashuhudia kwa wale ambao wanapitia njia mbadala, matapeli, njia za vichorochoro na mambo mengine kama hayo.
Ambazo zile ambazo Bwana Fadhili anasema njia za panya.
Ndio hizo njia za mapanya.
Bwana Fadhili, katika kumaliza pengine kwa sekunde chache, manake ni kauli za mwisho. Maneno yako ya mwisho kuhusiana na swala hili amba mjadala huu.
Unajua Bwana Morara amezungumza vizuri sana kwamba hapo Kenya sasa hivi ni mawakala 45 kutoka 900. Unajua hawa bwana ndio wanaotuletea matatizo sana. Kama wakidhibitiwa itakuwa ni jambo la busara sana, na vile vile nadhani jambo la elimu ni muhimu sana, maanake vijana wanapomaliza shule Soko la ajira limebana, anataka kutoka nje. Kwa hiyo ni lazima wajue wanakwenda nje wapi na kukoje. Labda hapo na sisi wanahabari inabidi tujitahidi sana kuwaelimisha wenzetu huko nyumbani kwamba ukisikia kwenda nje usidhani kwamba ni nchi za maziwa na asali. Kuna nyingine ni matatizo sana, watu wanapata tabu sana.
Na asante sana Bwana Ababu, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho kwanza ni hili swala la kuhamasisha wananchi.
Naam.
Itakuwa bora kama Wizara ya Elimu ingekuwa na idara maalum katika kila shule.
Ndio.
Hapo mbeleni tulikuwa na walimu ambao tulikuwa tunawaita career guiding masters, wale wa kukuelekeza unapomaliza shule utapita njia gani kuanza safari yako ya kufanya kazi.
Naam, naam.
Itakuwa bora kama tutakuwa na idara ambayo itashughulikia swala hili na iweze kuhamasisha vijana ipasavyo. Na unapotoka shuleni, fuata njia ya taratibu kufikia malengo yako ama azma yako. Na unapofika katika haya mataifa vile vile, ningependa ifahamike kwamba kuna vikundi vya Wakenya. Ninapozungumzia Kenya, kuna vikundi vya Wakenya katika mataifa haya. Juzi nimekuwa kule Botswana, nimekutana na kundi la Wakenya. Kuna Wakenya takriban zaidi ya 2,000 wanaishi kule Botswana. Wako na kundi lao, wako na mwenyekiti, uongozi, wana njia yao ya kuweza kusaidiana. Kukiwa na shida yote wanaweza kusaidiana bila shaka.
Na wana katiba yao pengine.
Na iko kila mahali Marekani, kule Ireland.
Naam.
Kwa hivyo vile vile unapokuwa kule nje, tafadhali kando na kufahamisha ubalozi na kutufahamisha kama Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni, vile vile tafadhali kuwa na ushirikiano na Wakenya wenzako mahali popote ulipo.
Naam. Kwa dakika moja.
Dakika moja ni kusema kwamba kuna yale maswali ambayo tunaita ama ni misukumo ipi ambayo inachangia Wakenya wengi kutaka kusafiri kutoka nchi ya Kenya kutafuta ile tunaita greener pastures. Alivyosema Mheshimiwa Ababu Namwamba na Bwana Fadhili amesema pia nafasi za ajira zimekuwa ni nadra, hazipatikani.
Chache.
Na ukiangalia takwimu zetu kwamba zinaonyesha kwamba wale ambao wako kati ya miaka 17 na 24 kwa kiwango kikubwa kama 70% hawana ajira. Kwa hivyo sisi kama nchi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumepanua nafasi za ajira nchini Kenya ili kuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanasalia hapa nchini ili hata kuchangia moja ya nguzo nne za rais, manufacturing. Badala hao vijana waende pale katika mambo ya kufagia, kufanya mambo mengine kama wale kuosha wazee, wabaki hapa hivi katika mambo ya manufacturing. Tuwape ajira ambayo ni ya maana, tuwape mshahara bora ili Kenya iendelee mbele, alivyokuwa akisema Rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Naam, asante sana. Na imekuwa ni sadfa wageni wangu katika studio wote walikuwa viongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu. Ababu alikuwa Nairobi na Bwana Morara alikuwa analeta tabu sana katika chuo kikuu cha Egerton. Leo tumejadili swala kuhusu diplomasia na namna wananchi wanavyosaidiwa. Katika studio tumekuwa na Bwana Ababu Namwamba ambaye ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Mambo ya Nje. Vilevile tumekuwa na Bwana George Morara, huyu ni naibu mwenyekiti wa tume ya kupambana na si kupambana haswa, ni tume ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya. Na huko Beijing tumekuwa na ndugu Mtanzania ambaye vile vile ni mwanahabari Fadhili Mpunje, na baadaye pengine katika kipindi kijacho atatuambia jina lake la Uchina, manake lazima upatiwe jina kama Chung Chung na kadhalika. Na kule Afrika Kusini tulikuwa na mwanahabari Isaac Homu ambaye vile vile alituelezea hali ilivyo na mazingira yalivyo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimeandaliwa na Francis Mtalaki kutoka pwani ya Kenya.